Swali la kwanza huenda likawa, huyu anawezaje? Lakini kwa wanawake hawa ni maisha yao ya kila siku.
Ni kazi mojawapo ya ujasiriamali kama biashara nyingine, alafu ni biashara ambayo haiharibiki. Mteja atokee asitokee, bado zipo salama tu vile vile.
Majukumu ya maisha ndio yalifanya niingie nibonde kokoto mpaka saizi niko hapa.
Kwa muda mrefu kazi ya kuponda kokoto imekuwa ikitazamwa kama kazi ya wanaume pekee, lakini mitazamo hiyo sasa inabadilika. Idadi kubwa ya wanawake nchini Tanzania na maeneo mengine ya Afrika Mashariki wameanza kuingia kwenye sekta hii ngumu yenye jua kali, vumbi na mawe mazito. Lakini nini hasa kinawasukuma kuchukua jukumu hili zito?
Naponda kokoto, nalipa kodi, nalisha familia kwa shughuli hii. Ni hali ya kiuchumi kwa sababu elimu yangu sina. Kwa hiyo yani nikakomaa.
Kuna wakati mwingine mwenzako anakuwa hana, lakini hii kazi ukiwa nayo unafanya kama matumizi ya nyumbani.
Wanawake hawa wanasema kila kokoto wanayoiponda ni hatua moja ya kusogeza maisha yao mbele. Biashara hii imekuwa chanzo cha kipato cha kila siku na imewasaidia kuwa tegemeo ndani ya familia. Hata hivyo, changamoto bado ni nyingi.
Unaweza ukaletewa mawe magumu kama hayo unayoyaona mengi, yapo hayo mengi hayo yamekaa. Na wakati mwingine wateja wanakuwa hawaji kwa wakati. Kwa mfano nachukulia tu mfano zile kokoto, unaweza kukaa karibia debe 100 mteja hajatokea, ndio hivyo. Kuviponda vidole kawaida, yani ajali kazini.
Wewe ukijiponda unaendelea.
Unaendelea na kazi, usipata kutulia, unaendelea na kazi.
Licha ya ujasiri wao, wapo wanaowaona kama mashujaa, lakini wapo pia wanaoamini kazi hii haifai kwa mwanamke. Swali linabaki, je, jamii ipo tayari kumwona mwanamke akifanya kila kazi bila mipaka wala vikwazo?
Kwa sababu zamani wanaume wakioa wanawake walikuwa hawataki wanawake wao wafanye kazi. Kwa sasa hivi wanavyofanya kazi, hata mwanaume akipata au ameumwa au hata akifukuzwa kazi, mke wake anakuwa na kipato kidogo hata cha kumsaidia.
Kupasua kokoto ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu kuna wanaume wanafanya kazi ambazo tunaamini ni kazi ambazo ni za wanawake, lakini saa hizi hiyo kitu imeshatoka. Kila mmoja anafanya kitu ambacho anaona kwake ni sahihi.
Kazi ni kazi tu. Mwanamke jasiri, mwanamke imara ni mjasiriamali.
Kila kokoto ni hadithi ya ujasiri, jasho na matumaini. Wanawake hawa wameamua iwe jua, vumbi wala mawe hayatawazuia kusimama imara kwa ajili ya kulinda familia zao na ndoto zao. Kwao hii si kazi ya wanaume pekee, ni kazi ya mtu yeyote anayetafuta maisha kwa uhalali na bidii. Raj Madope, Crown Media, Iringa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.